Upokea vipi mwaka mpya?
Nawe pia nashukuru Mwenyezi Mungu tumeuona.
Mmeweza kushinda mchezo wa leo goli 2. Unazungumzia vipi mchezo na performance ya wachezaji ambao mmewasajili hivi
Performance mchezo anayezungumza ni walimu.
wewe kama shabiki na
Mimi sio kazi yangu kuzungumzia performance ya timu yangu, hiyo ni kazi ya kitaalamu inafanywa na makochi. Sawa, mimi kazi yangu nazungumzia masuala mengine ya kipolisi na mambo mengine, lakini kuzungumzia technically ni jukumu la walimu, ndio nilivyofundishwa.
Lolote kuhusiana na michuano hii ambayo mwaka jana Yanga walichukua. Je, una imani msimu huu mnachukua tena?
Inshallah, na kombe tunalo wenyewe, bado hatujamkabidhi mtu, tunalo. Kwa hiyo tumekuja nalo na tutaondoka nalo inshallah, hakuna mjadala juu ya hilo jambo. Hii kombe lina heshima, lina utukuza utu wa Mzanzibari na linatambua heshima ya Mzanzibari. Kwa hiyo sisi tunaipa jukumu kama Watanzania, kama sehemu ya Zanzibar, kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninapa uzito sana mashindano, na kuna wachezaji wetu wengine ambao walikuwa katika mapumziko, nao kesho wanatarajia kuingia ili tupate kikosi chochote. Kwa hiyo tutashinda inshallah kombe la msimu huu.
Una lipi la kuambia wapenzi wa Yanga Sports Club hususan mashabiki?
Waje Ijumaa, mechi ya mwisho dhidi ya KMKM. Natarajia kuwa mechi itakuwa nzuri na tutawapa burudani kama tulivyotoa leo, lakini nadhani mmeiona Yanga wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili, namna performance yao, mmemwona Shua, ameona Nkane. Sisi hatufanyi mbwembwe wala hatufanyi majidai, sisi tunakwenda kwa vitendo. Msimu huu tumesema tunakwenda kwa vitendo zaidi kuliko hekaya hekaya.
Shukrani sana.